Hali gani? Habari za asubuhi, habari za weekend. Karibu katika Sports AM ambapo tunakutana hapa kila siku ya Jumamosi pamoja na Jumapili kwa ajili ya kujuzana mambo mbalimbali ambayo yametokea kwa wiki nzima kwenye viwanja tofauti tofauti vya michezo. Huo unakuwa hapa na Mahmud bin Zuberi, lakini kwa sasa uko nami Pasco Kabombe kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tu kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Ni weekend ambayo imekuwa na mambo mengi ndani yake, AFCON ikianza, lakini pia michuano mbalimbali ya vijana ikimalizika, under 15 pamoja na under 20 ikimalizika Chamazi siku ya jana. Karibu na moja kwa moja tunaanza na taarifa ya habari mbalimbali ambazo nimekukusanyia leo hii siku ya Jumamosi. Tanzania Taifa Stars. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeendelea na maandalizi ya mwisho kabla ya kuikabili Senegal kwenye mchezo wake wa awali wa AFCON kesho Jumapili. Kikosi hicho chini ya kocha raia wa Nigeria Emmanuel Amunike kinaonekana kuwa katika hali nzuri na morali ya juu kabla ya kuwavaa Simba hao wa Teranga hapo kesho. Baadaye kidogo tutaungana na mwandishi wetu Ahmed Ali ambaye yuko nchini huko kwa ajili ya kutujuza zaidi. Yupo kule Ahmed Ali ambaye atakapokuwa tayari basi tutajiunga naye hapo baadaye, na kama mambo yatakuwa vizuri basi tutajiunga naye kwenye kipindi cha Kurasa za Mwisho kutegemeana na kipi ambacho atakuwa yuko tayari kwa muda huo. Wakati huo kwenye CECAFA Kagame Cup ni kwamba baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA jana Ijumaa lilitoa makundi ya michuano ya kombe hilo yanatarajiwa kuanza mwezi ujao nchini Rwanda. Mwandishi wetu kutoka nchini humo Gakuba Abdul Jabbar ana taarifa zaidi.
Akizungumza na Azam TV kwenye makao makuu ya shirikisho la soka nchini Rwanda, katibu mkuu wa shirikisho la soka Afrika Mashariki na Kati, Bwana Nicholas Msonyi, amelaumu vikali mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania 2018-2019 Simba Sports Club kutoshiriki mashindano hayo.
Simba like any other team inaogopa mashindano. Na wewe kama ni timu ya kuogopa mashindano ya pembeni, ukicheza huko Shinyanga, ukicheza huko Dodoma, unafikiria wewe ni Simba, wewe sio Simba. Kuja kwa mashindano kamili ucheze na wanaume. Hakuna maandalizi yengine ya kusema tumeenda camp, sijui Turkey, sijui wapi. Hao wameenda kuona manyumba na kuangalia barabara. Sisi hapana jali ya mambo ya Simba na Yanga. Badala ya Yanga tumeleta TP Mazembe ilifunga Simba sijui mabao 8 sijui ngapi. Tumeleta Motema Pembe yuko hapa. Gor Mahia yuko hapa. KCC yuko hapa. APR yuko hapa. Rayon yuko hapa. Motema Pembe yuko hapa. Ile inafunga mabao 5 6 wanahepa hepa mashindano. Watapatikana wakati Champions League ya Afrika itaanza.
Nicholas Msonyi amezungumzia kwa nini Tout Puissant Mazembe imesamehewa baada ya kutumikia adhabu kutokana na upotovu wa nidhamu mara ya mwisho waliposhiriki mashindano ya CECAFA Kagame Cup nchini Rwanda mwaka 2010.
Mazembe, we suspended them for 4 years, for 3 years from CECAFA. After what they did here. Tukaambia tumefungia hii miaka 4 kwa CECAFA. 5 years have passed. 4 years have elapsed. Is it a mistake to invite them to Rwanda?
Mkurugenzi wa uendeshaji wa Azam Media Rwanda, Kazimbaya Ndagano Farajala, amechukua fursa ya kupongeza Mheshimiwa Rais wa Rwanda kwa udhamini wake wa CECAFA.
Reka nanjye nshimire mbere na mbere CECAFA ihagarariwe hano na Musoni
Nami nataka kuanza kushukuru CECAFA hapa inayosimamiwa na Msonyi kwa ushirikiano wa Wizara ya Michezo pamoja na FERWAFA kwenye hiki kitendo kizuri cha kutayarisha CECAFA 2019.
ifatanyije na Minisiteri ya Siporo hamwe na FERWAFA muri iki gikorwa cyiza cyo gutegura CECAFA Kagame Cup 2019.
Nasema kwangu kwenye upande wa Azam TV, isipokuwa tunafurahi tena, kwetu ni kitu cha faida kusaidia mashindano ambao kawaida anayosaidiwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame.
Kuvuga ko twebwe ku ruhande rwa Azam TV, uretse kuba tubyishimiye gusa, ariko twumva ko ari n'iby'agaciro kuba twatera inkunga irushanwa risanzwe riterwa inkunga n'Umuyobozi wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame.
Vinatupa faraja kuwa tunatoa mchango wetu kwa kushirikiana na Rais wa Rwanda Paul Kagame.
Bikaba ari ibintu biduteye ishema kuba duteye irushanwa inkunga dufatanyije na Perezida wa Repubulika.
Tungependa kuhakikishia kwamba kupitia kwenye media ambao ni washiriki wetu kwamba haya mashindano tutayarusha moja kwa moja Rwanda na nje ya Rwanda, hasa katika nchi 9 na Rwanda kwa jumla ambapo hizi timu zinatoka.
Icya kabiri ni ukugira ngo tubizeze binyuze muri media dusanzwe n'ubundi ari abafatanyabikorwa ko aya marushanwa tuzayageza ku Banyarwanda n'abatari mu Rwanda, cyane cyane bo mu bihugu kuko ari ibihugu 9 n'u Rwanda rwacu, imikino yose tuzayerekana mu buryo bw'amashusho, kandi abatekinisiye baba Azam n'abasifuzi hamwe na FERWAFA Turimo kubitaho ku buryo imikino itazahurirana n'imikino yindi iri kuba ku rwego rwa Afurika nk'uko tubizi.
Mechi zote zitarushwa mbashara. Mafundi wa Azam TV, CECAFA pamoja na FERWAFA wanalifanyia kazi hilo Ili ratiba ya mashindano isije kugongana na mashindano ya Kombe la Afrika.
Timu zimewekwa katika makundi manne. Mabingwa wa Rwanda Rayon Sports wamewekwa katika kundi A pamoja na Tout Puissant Mazembe kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, KMC ya Tanzania, Atlabara kutoka nchini Sudan ya Kusini. Katika kundi B, mabingwa watetezi wa CECAFA Kagame Cup Azam FC wako pamoja na Mukura Victory Sport ya Rwanda, Bandari FC kutoka Kenya na KCCA kutoka Uganda. Kundi C zipo APR FC ya Rwanda, Green Buffaloes ya Zambia, Proline Academy ya Uganda na Heegan kutoka nchini Somalia. Mashindano ya CECAFA Kagame Cup mwaka huu yanatarajiwa kuanza tarehe 6 hadi tarehe 21 mwezi Julai. Gakuba.
Naam, ni taarifa hiyo ya mwenzetu Abdul Jabbar Gakuba kutoka Rwanda, na umeona hapo kwamba wamerudisha TP Mazembe ambao kutokana na vurugu iliyotokea kwenye mchezo kati ya APR na TP Mazembe mwaka 2010, Tezo Mputo akifungiwa pia na CAF kipindi kile. Sasa adhabu hiyo imemalizika na watakuwepo kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya michuano itakuwa na timu kubwa na nyingine kutoka Kongo. Kwa hiyo itakuwa ni michuano ya aina yake, na kama ambavyo amesema hapo mkurugenzi wa uendeshaji wa Azam TV Rwanda kwamba michuano hiyo itakuwa live moja kwa moja. Twende sasa kwenye michuano ya Under 20 ambayo imemalizika jana pale kwenye uwanja wa Chamazi Complex, na kwamba timu ya vijana chini umri wa miaka 20 ya Mtibwa Sugar imefanikiwa kutetea ubingwa wa michuano hiyo hapo jana baada ya kuishinda Azam FC kwa mikwaju ya penalty kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mtibwa wametetea taji hilo ambalo pia walitoa mwaka jana kwenye michuano iliyofanyika mjini Dodoma. Na shamra shamra zenyewe ndio kama ambavyo zinaonekana.
Kombe kwa kapteni wa Mtibwa namna yenye safi kabisa.
Na Dickson Job ameshakabidhiwa, bila shaka anaenda kwa wenzake kwenda kulijanyua.
Asanteni Watanzania walioshinda tena 2018, 2019 pia nao wameshinda.
Mtibwa Sugar kilichukua kombe mara mbili mtawalia.
Basi tunaomba kwa heshima na taadhima sasa muweze kujiongea kwenye item ambayo imeandaliwa.
Haya, 1, 2, 3
Hebu DJ, weka muziki Mashige.
yamefanyika siku ya jana. Hizo ni habari tu ambazo nilikuwa nimekukusanyia asubuhi hii kwa ajili ya kukupasha pasha tu uweze kuelewa mambo yalivyokuwa kule kwenye michuano hiyo. Lakini kwa sasa kuna mgeni hapa ameshawasili, Salvatory Edward Augustine, mtaalam, pewa majina mtaalam na dokta. Karibu sana.
Asante.
Dokta kweli au dokta uwanjani?
Sifahamu kusema kwa nitashindwa kukupa jibu lilikuwa sahihi, maana yake watu ndio wananiita, kwa hiyo nitashindwa kukupa jibu ambalo lilikuwa kamili. Ndio.
Karibu kwenye studio za Azam Sports.
Asante, nashukuru kwa hilo.
Naam, ni mgeni wetu ambaye tutakuwa naye kwenye siku ya leo, Salvatory Edward ambaye amechezea timu mbalimbali, amecheza Sigara, amecheza Yanga, amecheza Kajumulo, amecheza Mtibwa, lakini pia alishawahi kwenda Omani na amecheza pia timu ya taifa ya Tanzania, na kuna kipindi pia alienda Uturuki, aliporejea kidogo kukawa kuna story fulani yote utaweza kuyatambua papa hapa, lakini akiwa ametoa mataji mbalimbali, amechukua kombe la Umiseta akiwa timu ya kanda ya Mashariki, lakini pia ubingwa wa Dar es Salaam akiwa na Kibasila kwenye michuano ile ya shule, lakini Taifa Cup akiwa na timu ya Dar es Salaam, ubingwa wa Muungano akiwa na Yanga, ubingwa wa Ligi Kuu akiwa na Yanga, kombe la Challenge pamoja na Casto, kombe la Casto akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Kwenye kombe la Casto hapa ndo alipiga goli moja mbele tu kidogo ya duara lile. Sheikh Amri Abeid ilikuwa ile, ilikuwa CCM Kirumba ile.
Ilikuwa Mwanza. Ndio.
Mpaka mchambuzi mmoja maarufu sana Tanzania hapa Dr. Liki akasema akipata klipu ile anampeleka Ulaya moja kwa moja kwenda kucheza. Salvatory Edward, ulijiunga na Sigara mwaka gani na unakumbuka ulikuwa umetokea timu gani? Maana ndo timu ya kwanza kuanza kukutambulisha kwenye ulimwengu wa soka.
Nilijiunga na Sigara mwaka 1994 nikiwa nimetokea timu ya Kago.
Kago kipindi kile ilikuwa ligi daraja la ngapi?
Ilikuwa daraja la pili.
Ukakwenda Sigara. Uliokuta kina nani pale wakati ndo unaingia wewe mgeni mgeni sasa kwenye ligi?
Katika timu ya Sigara kulikuwa kuna kina Idi Cheche ambaye sasa hivi ni kocha wa timu ya Azam, kina Abunu Isa, watu wengi walikuwepo.
Timu ya Sigara. Ndio.
Wakina Gebo Peter, wengi walikuwepo.
Mwaka.
Wengine kina Ben Luoga tuliingia wote pamoja, James Tungalaza, yani watu wengi walipita kusema kweli.
Tungaraza uliondoka naye kwenda Yanga au wewe ulitangulia?
No, tulitofautiana. Tulitofautiana.
Nani alitangulia? Nani amtangulia mwenzake?
Yeye alitangulia.
Ni James Tungaraza Bolizozo kwa wale ambao wanamkumbuka kwa sasa ni marehemu. Maisha ya Sigara yalikuwaje na timu, ushindani mara baada ya kuingia kwenye kikosi cha Sigara?
Kusema kweli maisha ya Sigara ilikuwa ni mazuri kwa sababu ukizingatia kwamba timu ilikuwa katika chini ya kampuni, na kitu kikubwa ambacho kilichokuwa nasema kwamba ni mazuri ni kukutana na watu wenye uzoefu katika ligi kuu, na mimi nilikuwa ni mdogo, kwa hiyo nilikuwa napata sapoti kutoka kwao. Walikuwa wananieleza kipi kilichokuwa sahihi na kipi ambacho sio sahihi. Alafu uzuri wake kwamba sababu timu ya Sigara pale pale katika uwanja wa Sigara, uwanja uko pale pale, nasema kupumzika ipo pale, kwa hiyo mtu bugu za kidogo na kwa sio nini, sio kubwa. Alafu kitu kikubwa mbali ya yote kwamba ni umoja katika timu ambayo ilikuwa unasaidia zaidi. Kulikuwa hakuna tofauti kwamba huyu nani, huyu ni nani, kitu kimoja wote.
Timu yote ukienda unakuta wanasema kuna wachezaji wakubwa, si kwa maana ya umri, lakini kuna wale kama ndo wanaonekana key player wa timu, yani ukifika lazima timu yote ukosi star. Wewe wakati unaingia kina nani pale ndo walikuwa wanaonekana wachezaji wakubwa kwa tafsiri hiyo niliyoielezea?
Kwa sababu wapo kwa wachezaji wakubwa ambao, kwa sababu kuna vitu viwili. Kuna mtu anaweza akawa mchezaji mkubwa kiumri, lakini kwenye mpira ana muda mrefu.
Ndio. Wa kawaida.
Kwa hiyo lazima hapo utofautishe. Kwa hiyo lazima kuanza kwanza kwamba watu nikutana kwamba wazoefu katika ligi, katika Abu Nuisa, kwa sababu nasema Abu Nuisa kwa sababu ndio katika position yake ambaye nilikuwa namkuta, ambaye ndio alikuwepo na wengi walikuwepo katika position yangu. Hata Martin Lafia alikuwepo naye, ambao wale ambao walikuwa kwenye ligi wamesha bobea kiasi fulani.
Safari yako ya kwenda Yanga ilikuwaje?
Nilitokea pale pale Sigara. Na maana Sigara nilicheza msimu mmoja tu, 1995 ndio nikahamia Yanga.
Na ulienda moja kwa moja. Na ilikuwaje kama unakumbuka? Maana hizi timu zina mambo mambo kidogo kwenye kusajili.
Kwa sababu zina mambo kwa sababu vyovyote kwamba ina maana kwamba wao wenyewe waliniona katika ligi na ndio maana wakanitaka, wakaja kaongea na mimi tukaelewana. Ndio kitu kikubwa kilichokuwa hivyo.
Na unakumbuka ambaye alikupeleka pengine, maana hizi timu wakati mwingine unashuka mkono bana, huyu mwanangu huyu.
Amna viongozi wenyewe, amna wenyewe viongozi ndio walinifuata, amna mtu alinipeleka.
Kipindi kile bado ni ilikuwa ni Gulamali bado yupo.
Hapana, ilikuwa Mengi Matunda. Afu alikuwa na Mpondela ndio alikuwepo kipindi kile, Mpondela.
Hamza. Okay.
Na kocha alikuwa Tambolea.
Kipindi kile isemekana pia hata Simba alikuwa akikuhitaji
Si, yani basi kwa sababu mtu na kwenye maamuzi, kwa sababu mtu lazima unakuwa na target yako. Umeshanielewa, mtu anakuwa na target yako na licha ya mapenzi katika maisha lazima una plani.
au mapenzi.
Kama mtu kwa una plani kidogo utakuwa hujui nini kinachokifanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa na malengo yangu na nilipoona nikaona sio mbaya. Na vile vile unaangalia kwamba watu waliokuwepo katika mazingira gani.
Ulicheza Yanga ukaondoka ukarejea tena. Ulivyoondoka mara ya kwanza ilikuwa ni kwa wema?
Ilikuwa kwa wema. Ilikuwa kwa wema. Niliondoka Yanga, kutoka Yanga nikaenda Kajumulo. Japokuwa nilikuwa na target ambayo nilikuwa nayo kwa sababu nilivyoondoka Yanga, niliondoka Yanga nikaenda Kajumulo. Na nilivyokwenda Kajumulo alikuwa na nia kwamba kwenda kucheza mpira nje. Kwa sababu kama mtu anakupa nafasi hiyo sio mbaya, ndio ilikuwa kigezo kikubwa kwamba cha kutoka Yanga kwenda Kajumulo.
Kuna taarifa kipindi kile, sasa sijui ni za magazeti au vipi, wewe unaweza ukaliweka sawa. Ilionekana kama kuna tuma zilikuta hii timu kwamba watu walipiga mtaji kidogo wa uendeshaji. Maisha yalikuwaje Kajumulo wa timu, ndio maana timu ikaja ikayumba Kajumulo?
Uendeshaji wapi yani wa timu ya Kajumulo? Kusema kweli au ni masuala ya utawala, lakini timu iliumba. Na timu iliumba na sawa. Kuna kitu kimoja ambacho kipo, timu ikimilikiwa na mtu mmoja na timu ikimilikiwa na watu wengi, kuna uzuri na ubaya. Uzuri wa timu ikimilikiwa na mtu mmoja, unaona, analoamua yeye ameamua. Umeona, hamwezi kupinga kwa sababu ndio nini? Yeye ndio mwenye timu. Lakini kama timu ikimilikiwa na watu wengi, mtu mmoja hawezi kwa nini kuwa na maamuzi. Na uhakika kama Kajumulo angekuwa anamilikiwa na watu wengi, asingekuwa na maamuzi yeye peke yake. Kwa hiyo lazima watu wangekuwa wanakaa wanaamua nini cha kufanya, kwa sababu yeye ndio ni mwenye timu. Kama kaamua timu kama kuiuza, huwezi kumpinga, utafanyaje?
Sawa sawa. Ulicheza Kajumulo kwa muda gani na ushindani wa namba pengine pale Kajumulo, maana alichukua mastaa wengi.
Nichezo Kajumulo kusema kweli mziki ulikuwa ni mkubwa. Watu walikuwepo wengi wenye uwezo, na vile vile katika ligi ya Tanzania walikuwa wana uzoefu. Walikuwa kina Smanchina, kina George Lucas, unaona watu katika nafasi yangu watu wengi walikuwepo ambao nini wenye uwezo kusema kweli.
Uliondoka Kajumulo baada ya timu kuanza kutetereka kidogo, ilikuwaje?
Mimi kwa sababu Kajumulo baadaye timu ilikuja kuuzwa. Kwa sababu mimi msimu mmoja tu ulivyokwisha nikaondoka nikaenda Mtibwa. Nikaondoka nikaenda Mtibwa.
Mtibwa kule nakumbuka ndo Mtibwa sasa inachipukia chipukia ile. Haikuwa na jina kubwa sana kwa kiasi kile. Maisha ya Mtibwa pengine ndo inaanzaanza na sehemu yenyewe ilipo ndani ndani, ushazoea kuishi Dar es Salaam.
Ujue kitu kikubwa katika maisha lazima mtu jipange, uwe kubali kuishi sehemu yoyote. Hiyo lazima ufahamu. Lakini kama mtu katika masuala hicho katika sehemu ya kazi, kwa unachagua sehemu ya kuishi kidogo shughuli itakuwepo. Kwa sababu ndani ya Tanzania yote ni Tanzania. Mtibwa nao nipo sehemu nini? Sehemu ya Tanzania. Sio mbali. Ukizingatia kwamba sio kwamba Mtibwa mbali, hapana. Mtibwa na Dar es Salaam hakuna umbali wowote, kwamba ni kitu cha kawaida, ni changamoto, na vivyo kwamba ni Mtibwa ni timu ambayo kwa nini iko chini ya kiwanda. Kila kitu kinapatikana, kwamba maisha yalikuwa ni ya kawaida tu. Sema mtu kama katika maisha ukiwa unachagua sehemu fulani au sehemu fulani za kuishi, sehemu siwezi kuishi, kidogo itakuwa nini, unaweza kaenda sivyo.
Wachezaji wengi wa Kitanzania walikuwa wakienda Omani kwa ajili ya au Uarabuni kwa ujumla wake zile nchi wanaenda katika, kulikuwa na kombe moja nasema kombe la mafuta. Lakini wewe pia ulishawahi kwenda, ulienda kombe la mafuta, ilikuwa umeenda kwenye ligi kabisa?
Mimi nilikwenda kwenye ligi, sio kombe la mafuta. Ile ilikuwa ni ligi kabisa.
Timu gani?
Oman nimecheza vilabu tofauti. Nimecheza Bala, nimecheza Ololuba, nimecheza na Muscat. Vitu katika misimu tofauti.
Na vipi maslahi ya kule pengine?
Maslahi sio mabaya. Umeona, na kuna kitu kimoja, kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwa nini wachezaji wengi sana kwenda Oman. Kitu kikubwa ambacho nilipata kugundua kwamba zamani kuna wachezaji wengi sana ambao walikuwa wanaenda sana Oman. Yaani wale wakawa wameitangaza vizuri Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba kila kitu kama mtu akienda, mtu anagombana mchezaji kutoka wapi? Kutoka Tanzania. Kwa mfano kama mimi nikienda, wao wanakuwa na sana bwana tutafutie mchezaji fulani, kwa sababu wanaamini. Kwa hiyo ina maana wale waliotangulia ilikuwa ni kioo kizuri kwa Tanzania. Kwa sababu kama mfano sasa hivi kama tukichukulia kwamba haifichiki, Samatta ndio kiko nini kikubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo hata kama Genji kwamba watu kwa wanakwenda kwa sasa hivi inakuwa inafahamika kwa sababu yeye amekuwa nini kioo cha kwanza.
Inakuwa ni rahisi.
Kwa hiyo ndio kama hicho. Sio kwamba labda ligi imezota, hapana. Ligi ni ngumu, na mtu kama ukienda ugenini lazima upambane, thamani yako kwamba kuwa professional lazima nini lazima ionekane.
Tukirejea kwenye Simba na Yanga, mechi za watani ambazo ulicheza, ipi ambayo unaikumbuka mpaka leo?
Kusema kweli nitakayokumbuka kwamba ni mechi mbili, kwamba mechi ya kwanza ambayo ilikuwa Yanga na Simba tutoka draw ile bila bila, kwamba huku kulikuwa inaitwa Yoso, kule Yanga Simba ilikuwa inaitwa Shikamo Jazz. Kutokana na Simba ilikuwa watu wenye kidogo wenye umri, huku Yanga vijana wadogo wadogo kidogo, shughuli kidogo ilikuwepo.
Nyie bado mlikuwa wadogo wadogo. Shikamoo Jazi na Yoso.
Na kitu kingine ambacho naweza kukumbuka kwamba kwa Simba na Yanga kwamba tulipofunga Simba kwamba goli 3, kwamba na mimi nilikuwa ni mmoja wapo wa kufunga goli lile. Hilo ndio kiasi fulani kwamba najisikia, kwa sababu haifichiki. Katika mpira Tanzania vilabu vyenye nguvu vyote vina nguvu, lakini kidogo vinazidiana, kwamba Simba na Yanga ndo inafahamika. Kwa hiyo ni mmoja katika niliofunga ile goli, kwa kidogo najisikia.
Goli tatu ni katika ile mechi ambayo Kaliongala pia alifunga.
Alifunga alikuwa Kaliongala Dimoshi, na mimi ndo nilifunga goli la 3 kwa njia ya kichwa.
Nakumbuka na mimi hiyo mechi, nakumbuka niliitazama pia. Wakati wenu kulikuwa na kashfa ya kuhujumu hizi mechi za Simba na Yanga. Wewe ulishaingia kwenye kashfa za namna hiyo au mkumbo au ilisha kutokea kwa mchezaji mwenzako?
Kusema kweli watu wengine wanaingia katika kashfa kwamba za kuhujumu timu, lakini binafsi kwamba mtu unapoamua kuihujumu timu yako, yani kidogo unakuwa hujafanya kitu sio sahihi, kwa sababu wewe pale uliokuwepo ndio sehemu yako ya kazi. Hiyo utakayopata itakusaidia katika maisha. Kwa hiyo kama mtu anao tabia hiyo, tabia aache, sio nini, sio kitu kizuri, kwa sababu hata kama yule anayekutumia hata kuwa nini na imani nawe. Hii sehemu yako ya kazi lazima uheshimu sehemu yako nini ya kazi. Kama unaamua kuchukua hela kuijaribia kazi yako, hiyo sio kitu sahihi, lazima waelewe.
Kuna kipindi ulienda Uturuki.
Kuna kipindi nilienda Uturuki katika masuala hayo ya kutafuta mpira nje, ndio.
Ulienda Uturuki kule, ulivyorejea ukawa umesuka nywele. Kwa miaka ile ilikuwa kitu cha kushtusha kidogo, watu wakasema vipi tena, vipi familia, marafiki, ilikuwaje? Maana hata mimi picha niliona kidogo kwenye gazeti nikashtuka, maana ilikuwa bado si utamaduni haujawa sana kwetu.
Ni kweli nilienda Uturuki kwa sababu nachoshukuru Mungu kipindi kile kwamba mwenyewe ndio nilihangaika, nilijichangisha mwenyewe nauli. Kuna rafiki yangu kule anaitwa Juma Ali Hadi Kundu, alikuwa anasomea masuala ya udaktari. Na aliniambia bwana, fanya juu chini uje kutafuta nini riziki kwa watu kidogo, mambo nini yanalipa. Nikatoka nikaenda kule. Kusema kweli katika maisha lazima kuna kitu lazima mtu lazima akosee. Na napenda sana kutumia nafasi hii kuambia Wachezaji ambao wanaoenda nje wakirudi wapate kuambia vijana ukweli jinsi ulivyo.
Ndio.
Wachezaji wengi wa Tanzania wanakwenda nje wakirudi wanakuwa wapi nini vijana ukweli. Mimi nilivyokwenda huko nasema mwenyewe ndio kidogo sijui nisemeje, yani kwamba Usimba na Uyanga nao sio labda huwezi kujua kwa sababu ilishapangwa iwe hivyo.
Tupe kisa.
Nilikwenda yeah. Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Kocaeli na iko ligi kuu, na kipindi kile ndo akina Moshoe nani Fenerbahce Mokachi nini wanaondoka naenda PSG ya Ufaransa. Nilipata timu, nilifanya mazoezi na nikaa nimekubalika, na ligi ilikuwa imeshakwisha, na wenzetu wana utaratibu wao kwamba mwenye maamuzi ni coach, sio kwamba nini viongozi. Sasa pale kocha aliyokuwepo na ligi ilikuwa imekwisha, mkataba wake ulikuwa nini? Ulikuwa umekwisha. Alikuwa anakuja kocha mwingine. Mimi nilichokuwa natakiwa pale nikae nistahimili kwa muda nini wa miezi miwili, kwamba kocha atakapokuja apate kuniona, ipate nini, apate kulizisha.
Kusajili.
Mimi ile subira kusema kweli ndio ilifanya nini, ilionishinda. Ya nini nikae miezi yote miwili wakati Yanga ilikuwa inashiriki klabu bingwa ya Afrika. Sasa kwa nini nisitoke huku nikacheza klabu bingwa nitakaote muda, kwa sababu kazi yangu ni mpira, muda wote itakuwaje? Baada hapo ndio kitu ambacho nini kilichofanya kwamba nini nikarudi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho napenda kuambia vijana, kwanza lazima uwe mstahimilivu. Lazima uwe mstahimilivu, na sehemu unayokwenda ugenini usijifikirie kwamba hadhi uliyokuwa nayo kwenu ndio kule kwamba nini utakuwa nayo tofauti.
Utakuwa nayo
Kule ukianza unaanza moja, kwa sababu mimi nilipofika nilipelekwa katika timu ya under 20. Moja kwa moja sikuenda katika timu ya kubwa.
timu ya kubwa.
Timu kusema kweli nilijisikia faraja siku ya kwanza katika timu ya under 20, yani watu wamekualika mazoezini, umeletewa keki nini, yani nashangaa. Yani thamani gani kwamba mtu unayopewa. Basi pale nikakata keki nini safi, kapiga mzigo wakaliza. Siku moja tu mimi nikahamishwa kutoka timu ya under 20 nikapelekwa katika timu ya wakubwa. Na kuna kitu kikubwa ambacho ndio maana hapa watu wanasema katika masuala ya umri. Kwa sababu kweli masuala ya umri kidogo watu wana nani, kuna wa mpira, kuna wa ukweli. Nilipofika kwanza kaanga kwanza, hii under 20 mbona mimi nikisimama nao na wote ni tuko sawa, na kuna wengine hata mimi wamenzidi na kwaje? Yaani kwamba yani mambo yani ndio hivyo. Umeshaona. Basi nikaenda kwa timu ya kubwa nikapiga mzigo, ndo kama hivyo, nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri, lakini subira ndio ilifanya kwamba nini nikajinanya. Kwa hiyo katika hilo naweza nikasema kwamba ni uzembe wangu mwenyewe, lakini sio hivyo, Mungu ndo nini amepanga. Au sio? Kwa kila kitu kinapangwa, lakini huwezi kujua. Kwa kitu kikubwa napenda kuambia vijana wanaokwenda nje wanaporudi wapate kuambia nini ukweli. Kuna watu wengi sana wanaendaga nje, baada mambo ya unga utasafi nasubiria, unashangaa ndiye anasubiria mpaka lini, mpaka unashangaa timu kwa nini. Kwa hiyo wapate kuambia ukweli, tusiseme nini, tusiseme uongo. Sasa hivi pia ni kitu cha wazi, kwa hiyo lazima wapambane, wapate kuambia ukweli. Na unapokwenda nje usitegemee kwamba hadhi yako ni ile ile, hapana. Ukiwa kwenu wanakufahamu, lakini kwa kule watu hawakufahamu. Kwa sababu nilikuwa nafika kule watu watanijui, basi lazima ukubali ujishushe, lakini kama uko katika hali ile inakuwa kidogo ni shughuli.
Umetua Bongo, umepiga viwalo, umesuka. Mapokeo yalikuwaje kwa marafiki, ndugu?
Kusema kweli sababu ya kusuka, kwa sababu kila kitu una plani yako, sio kwamba mtu anafanya tu. Mimi target yangu kwamba niliamua kwamba kusuka, nilisuka kwamba sawa, na baadaye nilikuwa na mpango labda kuweka rasta.
Ujana. Nao.
Niliamua katika kusuka kwamba kielelezo katika game.
Utofauti na mtu mwingine.
Utofauti lazima uwepo, kwamba picha kwamba mtu fulani kwa nini ndio rais. Kwa hiyo target yangu mimi ilikuwa sio kingine, lakini baada ya kufika Bongo kasema bwana hii kule kule maisha nani kama kawaida.
Michuano ya Castro ilikung'arisha sana, ulikuwa ndo gumzo kwenye michuano yote ile. Faida mojawapo ya wewe kufahamika sana, kufanya vizuri, pengine ambao unaona labda soka kwa michuano hii nilitambulika, pengine imesaidia kutoka hapa kusogea hapa.
Kusema kweli mashindano ya Castro yalikuwa yamesaidia, kwamba unakutana na nchi tofauti, na vile vile inasaidia katika masuala, kwa sababu mpira ni kazi. Kidogo katika mashindano ya Castro ambayo tulikuwa tunacheza katika timu ya taifa, yani mtu hata mashindano hajaanza unakijua chako nini kilichokuwepo.
Ndio.
Unaona, unajua, kwa hiyo mtu kabisa unafahamu mwanzo mpaka mwisho kipi kilichokuwepo na mshindi anapata kiasi gani. Kwa hiyo ilikuwa inasaidia sana kwamba yalikuwa yana ubagumashi kwamba kila kitu kwamba nini kiko sawa.
Tuje kwenye maisha ya sasa hivi sasa ya ukocha. Tangu umekuwa mwalimu, nakumbuka ulikuwa unafundisha Yanga B ile ya kina Muhilu kama nakumbuka vizuri, ya kina Awadhi ile.
Ndio.
Na sasa hivi ndo uko African Lyon, timu imeshuka. Bado uko nayo au ndio ikishuka unaacha au unatafuta huko juu?
Kwanza African Lyon nilimkuta mgonjwa katika hali yake ilikuwa sio nzuri.
Bado anakunywa uji.
Na akaja akaniomba kwamba bwana ndugu yangu naomba tusaidiane. Kuna kitu kikubwa ambacho nijua kabisa African Lyon niko katika nini? Katika hali mbaya. Na kazi ya kocha lazima kitu kilichokuwa kibaya ukifanye kiwa kizuri na kilichokuwa kizuri ukiendeleze kibaki nini? Kuwa kizuri.
Kizuri.
Kwa hiyo mimi nikaangalia vipi kwamba sawa hiyo basi acha tupambane. Kwa hiyo sijaogopa kwamba katika nini iko mbaya. Kuna kocha mwingine anasema bwana vipi bwana mbona unaingia katika timu ya African Lyon katika hali kwamba hapana, mimi kwanza nimejua kwamba unapokuwa kwenye timu na kwa nini akili yako na kwa muda wote na kwa nini inafanya kazi. Kwa hiyo ndio nilichoangalia. Sijalishi kwamba ishuke au vipi, na katika masani katika kujiendeleza, kwa sababu unapokuwa katika mashindano ndio unapata nini, unapata kujiendeleza. Na ile ilikuwa kwa muda ule, sijakaa naye tena. Kwa hiyo ina maana pale tulikuwa nini tumalizana, kama atapokuja tena sawa. Na nikisema katika
Mustakabali wako sasa ukocha?
kocha sasa hivi mimi na leseni B na Yanga, kusema kweli Yanga kitu kimoja ambacho sio kwa Yanga, kwa vilabu vingi wajaribu sana kuendeleza vijana, kwa sababu utakuta kama kuna vijana katika mashindano ya 20 wanacheza, lakini hawapi nafasi kwamba nini ya kuendelea.
Kupanda juu
Kuna kitu kikubwa ambacho ukimtumia mchezaji kijana katika ligi, kwanza utamtumia kwa nini? Kwa muda mrefu, alafu mazingira ya klabu na kwa nini ameshazoea, tofauti kimchukua mtu.
muda mrefu.
Kwa hiyo lazima vitu nini waviangalie, wawape vijana katika nini nafasi.
Leo timu ya taifa inacheza tu kwa kumalizia sasa. Timu ya taifa inacheza leo, kesho siku ya Jumapili, kumradhi, siku ya kesho Jumapili wanacheza dhidi ya Senegal. Na wewe timu ya taifa umecheza, unajua mnapokuwa mnakutana na wakubwa wa Afrika, maana sisi tunaonekana ukiondoa Burundi sisi ndio vibonde zaidi. Una neno lolote la kuambia wachezaji pengine na Watanzania kwa ujumla?
Uzuri kitu kikubwa kwamba hali halisi wote mnapoingia uwanjani wote mnakuwa mko sawa. Hamna kwamba kibonde, kwa sababu ile ndio finali, na maana mtu wote kaingia pale katika uwezo wake. Kwa hiyo lazima kupambana. Kitu kikubwa lazima wawe na hali, wawe na umoja. Walikuwa ndani ya umoja na tulikuwa nje ya uwanja lazima kuwapa support. Kwa sababu ile utake usitake wewe ni Mtanzania, kama wewe sio Mtanzania lazima unapaswa ni kupatia timu nini support ya Utanzania. Na hizo kwamba sijui nini fulani kacheza, hapana. Kitu kimoja kinachokuwa lazima nini kuwapa support ili kutoka na ushindi. Walikuwa ndani ya uwanja tutapambana ndani ya uwanja, walikuwa nje ya uwanja tunapambana nje ya uwanja, kwa maanisha kwamba nini kudua. Hakuna mkubwa zaidi ya nini zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa mimi na wewe tukiombea timu inafanya vizuri na wachezaji kule wanafanya kazi, ndio kitu kikubwa. Kuwe na umoja na haina matatizo.
Umepata ofa yoyote ya timu ya kufundisha pengine?
Hapana, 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 bado.
Bado. Nitakutafutia daraja la kwanza.
Nashukuru kwa hilo, asante.
Shukrani sana Salvatory Edward.
Asante, nashukuru, kazi njema, kila la heri.
Asante. Ni Salvatory Augustine Edward Doctor akiitwa na mashabiki wake kipindi cha nyuma kidogo, akati akiwa analisakata kabumbu. Kwa sasa ni mwalimu, ana leseni B na bado anajiendeleza, kwa hiyo bila shaka ni mmoja kati ya makocha ambao watakuja kufanya vizuri baadaye. Lakini kwa sasa tuende mapumziko, tukirejea tutakuwa na wachambuzi wangu hapa studio. Naam, tumerejea tena kwenye Sports AM ambapo tunakutana hapa asubuhi saa 1:30 kila siku ya Jumamosi pamoja na siku ya Jumapili. Na sasa niko na wachambuzi wangu la timu ya taifa ya Tanzania yenyewe. Tukisalia hapo hapo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeendelea na maandalizi ya mwisho kabla ya kuikabili Senegal kwenye mchezo wake wa awali wa AFCON kesho Jumapili. Kikosi hicho chini ya kocha raia wa Nigeria Emmanuel Amunike kinaonekana kuwa katika hali nzuri na morali ya juu katika kuwavaa Simba hao wa Teranga hapo kesho. Baadaye kidogo tunaweza tukaungana na Ahmed Ali kama atakuwa yuko tayari, mwandishi wetu yuko kule. Kwa hiyo tunaangalia angalia uwezekano kama atakuwa yuko tayari, basi moja kwa moja tutaenda kuungana naye hapo baadaye. Na tukitoka huko Misri sasa twende Mbagala Mbande kule Chamazi, ambapo michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 20 imemalizika na timu ya Mtibwa Sugar imefanikiwa kutetea ubingwa wa michuano hiyo hapo jana baada ya kuishinda Azam FC kwa mikwaju ya penalti kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mtibwa wanatetea taji hilo ambalo pia walitoa mwaka jana kwenye mashindano yaliyofanyika mjini Dodoma. Na katika hatua nyingine, Yanga imemaliza washindi watatu wa michuano hiyo baada ya kuifunga Simba mabao 2-0 katika mechi iliyochezwa mapema saa 8 hapo jana. Katika michuano hiyo kijana James Jackson, midfield huyu wa Azam FC, alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa michuano, wakati kocha bora akiteuliwa kuwa ni Saidi Maulidi SMG. Kipa bora imechukuliwa na kijana Ramadhani wa Mtibwa, na mfungaji wa hatua ya 8 bora ni Onesmo Mayaya aliyefunga magoli 5 kwenye hatua hiyo, na jumla wake kwenye michuano mizima akifunga goli 8 na akishika nafasi ya pili nyuma ya kijana Abdul Haule ambaye kwa ujumla yeye kafunga magoli 10.
Hilo ni jambo ambalo tutakuja kulijadili hapo baadaye. Lakini pia jana imechezwa mechi ya kirafiki, timu ya ligi daraja la kwanza ya Gwambina FC, mechi ya timu ambayo iko wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza imeshindwa kutamba kwenye uwanja wake wa nyumbani baada ya kufungwa na mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club kwa mikwaju ya penati katika mchezo wa kirafiki uliochezwa jana Ijumaa jioni. Timu hiyo ya Gwambina ambayo awali ilifahamika kama JKT Oljoro kabla ya kubadilishwa jina na kuwa Arusha United, sasa imenunuliwa na wenyeji wa Misungwi na inaitwa Gwambina. Ilitumia mchezo huo kuzindua uwanja wake wa Gwambina uliotumika kwenye michezo ya ligi daraja la kwanza kuanzia msimu ujao. Simba ilitumia mchezo huo wa jana kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji wake wapya kama beki Kennedy Juma iliyomsajili kutoka Singida United na mshambuliaji Miraji Athumani aliyotoka Lipuli, lakini vile vile alionekana Emmanuel Kichiba wa Mwadui, beki wa kushoto huyu naye alionekana, na baadhi ya wachezaji wengine ambao si maarufu sana, hawajafahamika sana kwenye kikosi hicho. Sasa tunarudi kwenye mjadala hapa wakati tunaweka mambo sawa. Michuano ya vijana bwana imemalizika jana. Nadhani tuanzie hapa. Na imemalizika jana na Mtibwa ameendelea kutamba kwenye michuano ya vijana, pengine kwa sababu wenyewe wanakaa mwaka mzima kambini, inawezekana hilo limesaidia. Ni wakaribishe kwanza Jemedari Saidi, karibu sana.
Asante.
Muda kidogo hatujaonana.
Kabisa shehe wangu.
Inategemea pengine tukutana na changamoto za hapa na pale. Lakini pia tuko na Mgaya Kingoma. King, karibu.
Naam, asante sana, nashukuru.
Japo nitakuwa nikaribisha maana wewe sasa umeshakuwa mwenyeji kuliko mimi.
Kiasi kiasi, asante sana.
Ramadhani Mbwanduke, karibu.
Asante sana.
Za siku nyingi.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, bila shaka na wewe.
Sijui nimetamka sahihi hiyo, Mbwanduke, Mbwaduke.
Ondoa N, Mbwaduke.
Mbwaduke.
Ndio ile n niitoe.
Nyeduke, Mbwaduke.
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 Yes.
Mwenyeji wa wapi na Mbwaduke?
Babu bibi Morogoro.
Morogoro. Kwa Morogoro ndo Mbwaduke. Haya. Jemedari, wewe kuna kipindi fulani ulikuwa kiongozi pale TFF. Top scorer jana kwa kufunga magoli 5 kwenye michuano ile hatua 8 bora. Ligi na timu 20. Na mtu wa Mtibwa akanifuata akasema katika wafungaji wa msimu huu wa ligi ya vijana aliopewa zawadi ni ameshika nafasi ya pili kwa ujumla na magoli 8. Wana top scorer na magoli 10. Inawezekana top scorer wa msimu huu kapewa kwenye competition hii ya 8 bora peke yake, labda pengine Mtibwa hakuelezwa mapema.
Sio kitu kipya. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa practiced huko nyuma mara kibao. Wakati fulani ligi ya Tanzania hii, wakati tunacheza kabla ya Vodacom Premier League, yes, wakati baadaye ikaja kuwa Vodacom Premier League, timu zilikuwa zinagawanywa kwenye makundi. Kwa top scorer alikuwa patikani kuanzia kwenye makundi, alikuwa anapatikana wakati wa ile nane bora. Nane bora, na nakumbuka wakati fulani Harry Morris alikuwa mfungaji bora kwa kuwa na magoli 10. Emmanuel Gabriel alikuwa na magoli 7, Jemedari Saidi alikuwa na magoli 5 na Ulimboka Mwakingwe alikuwa na magoli 5. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa top scorers wale wa juu watatu, lakini ukichukua ligi ilivyokuwa huko chini, hawa watu walikuwa wanacheza kwenye group stages na magoli yao hayakuwa counted wakati wanakwenda huku juu. Kwa hiyo sio kitu kigeni, ni kitu ambacho kinatokana na mwenye shindano anaamua kuwekaje wakati huo. Yes, inawezekana kabisa kwenye shindano lake akataka kwamba kuanzia initial stages mpaka mwisho atakayekuwa amefunga magoli mengi ndio atakayehesabika kama top scorer, lakini akasema kwamba hapana, top scorer atatokana na hatua za mwisho. Sasa hapa ni kanuni. Kanuni ndio mwongozo wa kila shindano. Kama kanuni inasemaje? Kanuni ikisema kwamba top scorer atatokana na nane bora, basi atakuwa huyo atakayefunga magoli mengi kwenye nane bora. Kama kanuni itasema top scorer atatokana na shindano zima, basi tutaanza kucount kwenye initial stages. Lakini kanuni zikikaa kimya, top scorer siku zote atakuwa anayetokana na kutoka chini mpaka juu. Kama kanuni zimeeleza, kwa bahati mbaya sina kanuni. Lakini wao Mtibwa walichotakiwa kufanya, unajua tatizo la viongozi wetu wa kanuni zinagaiwa, watu hawasomi, wanakuja kusoma kanuni linapotokea tatizo, which is wrong. Unatakiwa kwanza usome kanuni uzielewe, ili likitokea tatizo una act pale pale according. Angekwenda pale pale tunakawaambia, sio kuja kufuata waandishi na kusema chini chini. Ana sauti, anakwenda tu anawaambia jamani, kanuni inasema 1 2 3, kwa huyu umemtangaza sie. Wao binadamu pia wanaweza wakarudi kwenye kanuni wakaona kweli tunafanya makosa kwa sababu kanuni zetu zimetaka hivi. Lakini sitaki kuamini kwamba kanuni zinatangaza kama mtu anayeanzia kwenye Hatua za awali ndiye atakayekuwa top scorer, alafu wanafika kwenye nane bora wana change tu hapa hapa juu. Nataka kuamini kwamba kwa sababu imeshawahi kuwa exercise huko nyuma, inawezekana kanuni inasema kwamba top scorer atatokana na hatua za mwisho.
Mgaya, kanuni si msaafu.
Naam. Ndio.
Kwa msimu ujao tuache hii.
Ndio.
Unadhani itamke wazi au watu waelimishwe, lakini huoni ni vizuri wakaanzia mwanzo, kwa sababu ligi ni moja ya vijana, ni hatua tu tofauti, lakini ligi ni hiyo hiyo, michuano ni ile ile, kwa sababu kuna timu hazijafika lakini watu wamefunga, wanakuwa sasa hawatambuliki kwa sababu hawajafika nane bora.
Hiyo. Ni
Lakini timu moja mmoja akafunga 10 mwingine 8, lakini zawadi imeenda kwa wenye 8 kwa sababu yale ya awali hayahesabiki.
nane. Kuhesabika.
Hauoni kanuni hapo inabidi irekebishwe kwa ajili ya mwakani? Lakini
Kwa mwakani kama unavyosema, kwa nia nzuri kabisa ya kuboresha hilo eneo naungana na wewe kwamba ingekuwa vizuri kwamba kanuni ingetamka, ambapo alielezea vizuri Jemedari kwamba tungekwenda na hawa ambao wanaanza tangu mwanzo, kwa sababu kama ulivyoeleza ni kweli kuna mtu anaweza akatolewa kwenye mashindano lakini akaondoka pale na goli 10, alafu tukaja kupata yule ambaye amechukuliwa pengine kwa kuanzia hatua ya nane bora akawa na magoli 6. Kwa hiyo unamnyima fursa huyu ambaye kwa nia ya kawaida kabisa yeye ndio mfungaji bora. Kwa sababu tunachotafuta ni magoli. Huyu ana magoli mengi, huyu ana magoli machache, lakini huyu umemsindisha hata hatua zenyewe. Inawezekana huyu alicheza mechi chache pia lakini akapata hizo goli 6, huyu kacheza mechi nyingi ana goli 10. Kwa nia nzuri na kama alivyosema Jemedari, ni bora hili likaandikwa kwanza kwenye kanuni, lakini pia katika kuongeza ubora wa mashindano na kusaidia hawa vijana, ni bora mimi ninavyoona kama ulivyoeleza, hatua ya awali ndio zianze kuhesabiwa haya magoli mpaka hatua ya fainali. Huyo mchezaji yupo kwenye hatua yoyote, katoka mapema anaendelea, itasaidia. Lakini hapa kidogo unaona mkanganyiko, sababu Mtibwa amelalamika kwa sababu labda wameona kwamba kuna mtu ana goli nyingi lakini hatangazwi yeye kama mfungaji bora, huyu ana magoli machache anatangazwa. Lakini kwa sababu kuu wameamua pengine kama wasema Jemedari, mashindano inawezekana kanuni hawakuisoma Mtibwa, lakini ilisema kwa tutamhesabu kuanzia hatua ya nane bora. Lakini kama ulivyoeleza, nakubaliana na wewe kimsingi kabisa, ni bora mfungaji bora atokane na mashindano yote kwa ujumla wake.
Kabisa.
Mbwaduke, kwa upande wako, na wakati unaelezea unaweza ukajiweka kwenye nafasi ya yule aliyomaliza magoli na magoli 10 alafu mwenzake ana kiatu cha dhahabu.
Kimsingi hili ni swala dogo sana na chanzo chake ni kile ambacho amesema Mwalimu Jemedari tangu mwanzo. Hizi kanuni haziwi ghafla wakati michuano inaendelea. Huwa zinapewa in advance. Na miongoni mwa wadau muhimu wa kupewa ni pamoja na klabu shiriki. Yaani kwa mfano unapozungumzia timu za Premier League, kanuni zinapewa kabla ya michuano na wadau wanatoa maoni yao kabla. Kama una maoni tofauti unatoa kabla. Kwa hiyo kile kinachofanyika sasa, mimi naamini Mtibwa akiwamo na washiriki wengine wote kwenye ligi ambao ni timu 20 waliziridhia zile. Kama hawakuzisoma wakaridhia, sasa hilo tatizo lao. Unless kama hawakupewa hizo kanuni. Kwa sababu hiyo basi, kama kuna hoja kweli ya msingi kwa michuano hii, manake kanuni za michuano huwa zinabadilika kila mwaka kulingana na mahitaji ya wadau husika, mwendeshaji na wale ninavyozungumza kila mara wadau, manake wakubwa zaidi ni klabu zenyewe zile 20, pengine kukiwa na mdhamini pia. Kwa hiyo basi kama wanaona kwamba kuna haja ya kufanya hicho kinachofanywa, pia it's fine, kwa sababu hata wakati inawekwa lengo lilikuwa zuri tu. Lakini pia hawa wanaolalamika sasa, unapotakiwa ulalamike unapeleka kwenye mamlaka rasmi, ukifanya reference kwa mujibu wa kanuni, mfano 25 kifungu siji mabano AA inasema hivi hivi hivi, hii haikuwa sawa kwa kuzingatia kanuni. Hivi karibuni tu tumejifunza hapa tunapozungumza, bingwa amekuwa hewa Esperance kwa sababu tu kuna mtu kalalamika, kuna klabu imelalamika Wydad Casablanca, kwa rejea ya kanuni za michuano yenyewe ile, kuna VAR, kuna nini walivyoweka pale, wanaangalia kitaalamu kweli, wanaoja. Leo hii kwa mara ya kwanza fainali watu wameveshwa tuzo zao nini, medali zile, kombe, wote vitaka kurudishwa. Haijaitokea hii Afrika. Unaona? Kwa sababu tu ya kuzingatia msingi wa kanuni. Kwa hiyo hata wanaolalamika kwa sasa, tunazungumzia msimu huu maana ndio unaisha, walitakiwa walalamike rasmi tena na rejea kwamba kanuni hii hii iko hivi hivi, kwa hiyo hivi. Wanaoendesha michuano ni binadamu, sio malaika. Wakigundua kuna kosa, kama imefanyika bingwa kakabidhiwa kombe na medali zinarudishwa, itakuwa mfungaji bora na kiatu. Kwa hiyo msimu ujao bila shaka wakati wakijadili watajenga hoja kwamba jamani, tuanzieni mwanzo, kwa sababu hata wanaosema labda kuanzia kwenye nane bora, labda kwa ajili ya wanajua kwenye eneo hili competition inakuwa kubwa zaidi, lakini labda pia utata utakuja kama wanasema huyu mfungaji bora alafu wanasema kafunga goli 8, hilo litakuwa tatizo, kwa sababu kama nane bora kafunga goli 5, kama amesema 5 manake basi hamna utata, manake amechukua kwenye nane bora.
Umesema 5 funga kwenye nane bora kwa sababu haja count zile 3.
Yes, kama ni hivyo basi mimi sioni kama utata, bila shaka wamefanya reference kwenye kanuni.
Bahati mbaya sana mwenye goli 10 kwenye nane bora kafunga moja.
Kwa hiyo bila shaka
Lakini muondolei kwamba huyu ni mfungaji bora, kwa sababu kama ameweza kufunga kwenye group stages goli 9, akaenda kwenye hatua za fainali akafunga goli moja zikawa 10. Huyo mtu kwanza inaonekana kabisa kwamba ana uwezo wa kufunga.
Yes.
Na hata huku tunahesabu kama ni kugumu kwa sababu ya aina timu zilizo qualify, Na mtu akapata bahati akafunga goli 5 huku na huku amefunga goli 3 akawa na goli 8. Inawezekana pia moja kati ya timu ambazo zili qualify zina uwezo mdogo akaikuta akaifunga goli 4 afu siku nyingine akafunga goli 1. Kwa hiyo uwezo wa kufunga wa yule mwenye goli 10 haumuondolei ile, isipokuwa kama ulivyosema ukitaka hasa hasa kutaka kuona yani kumotivate vijana, hii kanuni kama ipo hivi tunavyoizungumza, maana yake kuna sababu ya kuibadilisha, kwa
Yes.
Pitia.
sababu pia tuone kwamba unajua hii ni ligi ambayo inatokana na timu za ligi kuu. Namna yake pia ya uchezaji kama tunaiita ligi as such, kwani tuwe tuna nane bora, tuna hatua ya fainali, wacha iwe ligi. Ligi haina fainali. Ligi ina accumulation ya points, anayekusanya points nyingi, magoli mengi ndiye anayeshinda, kama vile ambavyo tunakwenda kwenye ligi yetu ya TPL. Itasaidia sana kama hawa wachezaji, kwa sababu Mtibwa anaweka wachezaji kambini mwaka mzima, Azam anaweka kambini wachezaji mwaka mzima. Tunataka kuassume, ingawa sio kweli, kwa maana vilabu vingine pia vinaweka wachezaji mwaka mzima. Then wanacheza labda ukicount hizo mechi mpaka kwenda kucheza finali, wanacheza mechi 8, unacheza finali. Hiyo sio ligi, hilo ni shindano. Kuna tofauti kati ya ligi na shindano.
Mcheza mechi 5 kwenye nane bora.
Ni tournament tu watu
Nane bora wamecheza mechi 5.
Nane bora wamecheza mechi 5. Count huko nyuma kwenye group stages wamecheza mechi ngapi? Unaweza kukuta na wenyewe wamecheza mechi 4 labda.
Mechi 10 home and away.
Mechi home and away mechi 10, maana yake mechi 15. Lakini timu ziko 20, kama ni ligi mechi 38.
Ndio.
Sawa?
Sasa
Mechi 15 kwa 38 tofauti ni mechi 13. No, ni 23.
mechi 21. 3 na 15 18.
No. Unaona ilivyo hapo. Alafu then unaiita hii ligi, haiwezi kuwa ligi sasa. Unapataje sasa ubora wa watu wacheze home and away, hata kama itachukua muda mrefu, wacheze wachezaji na wenyewe wa improve, kuwe na faida ya Azam, waone faida ya kuwaweka wachezaji wao kambini. Watakapocheza mechi kwa muda mrefu, ndio na wenyewe wana grow.
Naam.
Wachezaji wanatakiwa kukua ili kuja kuwa wachezaji wa timu kubwa. Umemuona Jobu pale tangu anacheza national team iliyocheza Gabon ya under 17, yuko Jamali Masenga, hao wote unakutajia wa Mtibwa, yuko Kibabage. Hawa grow kwa sababu hawapati enough time ya kucheza. Sasa kama wanacheza mechi 15 tu na hawa ni wachezaji ambao walicheza national team kwa level ya under 17, ungetegemea leo mmoja mmoja wao wanacheza kwenye timu ya wakubwa, wanachezaji wapate time ya kucheza kwenye timu zao. How do they improve? Hawawezi kuimprove kwa sababu hawapati muda wa kucheza. Watakaa yes, wanafanya mazoezi. Mazoezi peke yake hayamuimprove mchezaji.
Sababu mnacheza wenyewe mazoezi.
Mchezaji unatakiwa uimprove kwa sababu ya kucheza mechi nyingi. Kadi unavyokuona kwenye mechi unasema yes, huyu ana improve, anaweza kucheza hata na timu ya wakubwa, watakupandisha kufanya mazoezi na timu ya wakubwa kidogo kidogo, siku moja atacheza dakika 10 20, then unakuwa member wa kila siku. Lakini kama unacheza unakaa miezi 12 sio au miezi 8 kambini, unacheza mechi 15, can you imagine? Haiwezekani.
Ni Mwalimu Jemedari Saidi, tulikuwa tunadondosha, lengo ni kwa ajili ya kuboresha michuano ya mwakani, tuelewane. Tusije tukakotiana vibaya. Tunachokizungumza hapa ni kuboresha ligi ya vijana mwakani. Pale ambapo tunaonekana kuna mapungufu tuweke sawa sawa. Lengo ni kujenga na wote tunajenga nyumba moja. Turudi sasa kwenye AFCON ambayo imeanza jana. Tukianza na ufunguzi, Mbwaduke umekaa mbali, wacha nianze na wewe.
Yeah.
Unaonaje wenzetu namna walivyoandaa ufunguzi, ile sherehe, shamra shamra zake?
Wow, it was fantastic. Safi sana na nashindwa kusema wenzetu, mimi nasema sisi, maana ni Afrika. Sababu ile inaangaliwa na dunia nzima, hasa na sisi tunapata kivuli hapo cha kuwa pamoja na.
Ndio.
Kiufupi kile kilichofanyika, zile fireworks wanaita zile shamra shamra, hamasa, watu walivyojaa, ujio wa rais, ujio wa rais wa FIFA, mashabiki wanavyokuwa involved, kiukweli it was very nice. Kiasi kwamba hata kwenye mitandao mingi, maana dunia siku hizi kijiji, reaction kutoka sehemu mbalimbali za dunia, wengine wanafikia mahala pa kusema ilinoga, ilipendeza kuliko opening ceremony za kombe la dunia nyingi.
Naam.
Ile imeng'ara haswa. Kwa hiyo kiukweli kabisa Misri wametuwakilisha vema Afrika katika uanzaji wa ile michuano. Heshima kubwa sana. Tena ukizingatia kwamba wao ilikuwa ni plan B kwa sababu malengo yalikuwa ni Cameroon.
Ndio.
Baada ya kilichotokea kutokea kwa kutofikia vigezo vya kiusalama na vinginevyo vya CAF kwa nchi kuwa mwenyeji, ikahamishiwa pale. Walichofanya it was amazing, ilivutia sana. Na kilichoongeza zaidi utamu ni pamoja na game iliyochezwa jana.
Umeona? Kwa sababu Zimbabwe, labda samani nimeenda mbali zaidi na swali lako, lakini kwamba Zimbabwe ni miongoni mwa timu ndogo kwenye michuano ile.
Ndio.
Kwa sababu hata kwenye viwango hivi vya FIFA vilivyotoka tarehe 14 Juni, katika ukiangalia kwenye CAF, Zimbabwe ni timu ya 26 katika timu ya 54. Umeona? Timu chache zilizopita ni pamoja na Kenya ambayo ni ya Tanzania kwa mfano, Tanzania ni ya 36, Burundi ya 37. Kwa hiyo waliopo chini kule unamkuta Zimbabwe 26, Kenya 23. Ndo timu ambazo zinaonekana ni underdog, lakini wanacheza na timu ambayo ni ya 8 kwa viwango vya ubora wa Afrika vya tarehe 14 mwezi huu.
Tutakuja Mbwaduke kwenye mchezo wenyewe. Kingoba, mashabiki walikuwa wengi sana jana. Hii inasadifu ukubwa na idadi ya watu wa Misri?
Ni kweli kwa idadi ya watu wa Misri wanakaribia milioni 50 80 huko karibu kwa takwimu zao. Kwa hiyo na ule uwanja na unachukua wa karibu mashabiki 75,000 hivi. Kwa hiyo ulijaa vizuri kama alisema Mbwaduke, ulikuwa uko full na kwa bahati wenzangu pia wanaweza kusadiki ili wa Misri ni wapenzi wa soka. Tumejua kwenye ngazi ya klabu tumecheza nao. Ni vichaa wa soka kwenye ngazi ya klabu tumecheza nao mara nyingi, na mara mwisho ni Simba na Zamalek hapa. Kwa hiyo na Al Hilal. Kwa hiyo unaona kuna hizo vigogo kule. Kwa hiyo kwa kilichotokea jana kwa wale mashabiki ni ishara kwamba kwenye mpira wa soka wa Afrika Misri wako juu kwa upenzi wa washabiki wao, na ni miongoni mwa nchi ambazo mashabiki wanatoa mchango mkubwa sana katika kuzipatia ushindi timu zao. Tumeona jinsi ambavyo wakati wa sherehe za ufunguzi na hasa wakati wa mchezo jinsi ambavyo walikuwa kwa pamoja wanavyosupport timu yao na kupeperusha bendera zao zile na wengine na jezi za nyota wao pale. Kwa hiyo kwenye ufunguzi kama alivyosema Ramadhani, naamini kabisa wametendea haki ufunguzi wa fainali hizi za mwaka huu kwa jinsi mashabiki na uandaaji kwa ujumla ulivyokuwa wa hali ya juu.
Kikubwa nilichokiona mimi ni uwanja mzima ulivaa jezi, uwanja mzima ulivaa jezi nyekundu.
nyekundu
Unaona Zimbabwe sijui wanajua nani Zimbabwe wenzetu, kwa sababu wakina Kamusoko wako pale wenyewe wakaamua kuvaa njano. Jemedari Saidi, tuna siku moja, kama utaongezea kwenye haya sawa, lakini swali lako ni kwamba tuna siku moja ya maandalizi ya mwisho, nafasi yetu ikoje?
Yep, kwanza ufunguzi. Ufunguzi kusema kweli ulifurahisha sana. Artwork iliyofanywa, na unajua mara nyingine ungetegemea jambo hili lifanyike kwenye nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, halafu uweze kupima, je, tungeweza kufanya kama vile? Unajua, au ujichukue kwa mfano, je, shindano hili lilitakiwa kufanyika Cameroon, ingekuwa linafanyika Yaounde kwa mfano, je, kile kilichotokea kingekuwa vile vile? Lakini kuna ukweli ambao haupingiki kwamba wenzetu wa Afrika ya Kaskazini sio tu kwamba wao hawajinasibishi sana sana na Uafrika wetu, kwa sababu ukifika Misri saa zingine wewe na mimi unaweza kuulizwa are you coming from Africa? Lakini na bado huko Afrika vile vile, sio? Kwa na wenyewe ni nchi fulani za Kiarabu wanajiona, wanajiona ni nchi ya Kiarabu. Hata ukifika Sudani tu hapa karibu na kwetu hapa baki hata yeye ni anajinasibisha zaidi na Uarabu. Yes, lakini wao bado wanabaki kuwa ni sehemu ya bara la Afrika na makao makuu ya CAF yako Misri. Hii itoshe kwamba wao ni Waafrika wenzetu kwa namna yoyote watakavyokuwa, na sisi tuna kila sababu ya kujisifia kwamba kilichofanyika ni umoja wetu sisi Afrika. Nataka kuamini pia ile show iliyofanyika inatokana na nchi tofauti tofauti, wale wanamuziki, wale watu walikuwa wanafanya artwork, haikutokana na Misri peke yake. Ile ni jukumu la Waafrika nzima wameifanya, ila wamejinasibisha zaidi sorry, na mapiramidi ambao ni kitu cha asili cha Misri, tourism yao jinsi ilivyo. Unajua ni miaka mingi yale madudu yamejengwa na watu waliojenga wakati huo kwa teknolojia kama ya leo. Lakini uzuri jinsi walivyokuwa wanaziweka bendera, tamaduni za nchi ambazo zimeshiriki, kwa kweli ilikuwa ni kitu kizuri sana kukiona. Kitu kingine kiwanjani, umesema wenzetu wa Misri ni vichaa, nchi nyingi za Kiarabu wanapenda sana mpira, na kwao mpira ni maisha na ni zaidi ya maisha, kwa sababu it's real business kwa wao, tofauti na sisi huku tulivyo. Lakini pia ingawa kwenye East Africa sisi unaweza kutuweka kwamba ndio sehemu ambayo labda watu wanakwenda kiwanjani. Ukifanya research ya East Africa, nchi nyingi watu waendi kiwanjani. Hata sisi tulivyofanyika mashindano ya vijana hatukuwa wengi sana, lakini at least watu walikuwa wanakwenda kiwanjani. Kwa kweli jana Misri unawapongeza CAF Pia kwamba shindano lao wakati wa kuanza limeanza vizuri, labda mpaka mwisho tutaka kuona kwamba itakuwaje, ndio tusema labda tournament ilikuwa successful au hapana. Lakini kwa kuanza, kusema kweli, mwanzo umekuwa mzuri. Yes, Tanzania tunacheza kesho.
Na siku moja tu.
Tuna siku moja ambayo ya leo, na sitaki kuamini kwamba leo kuna session yoyote.
Nafasi yetu ikoje?
Leo ni siku ya kupumzika, unaweka akili yako sawa sawa. Kama ukujiandaa huko nyuma, leo tushafika mnadani, ng'ombe hawezi kunenepa leo.
Ndo basi. Hawezi kunenepa.
Ni shughuli ya watu tu kuandaa mindset zao kwamba kesho tuna kazi ya kufanya. Nafasi yetu kwanza sitaki tutoke kwenye lengo letu kuu. Lengo letu kuu sisi kama nchi baada ya miaka 39 ilikuwa ni kucheza mashindano haya. Tunawezaje kucheza? Miaka 39 ilikuwa mingi sana na imefika hatua kila mmoja wetu alikuwa anatamani kurudi kwenye shindano, more especially baada ya wenzetu wa Uganda kuwa wamerudi, ikafika hatua why sisi haturudi tena, na Wakenya ujue 2004 kama sikosei Tunis walikuwepo na wamekwenda kwenda zaidi yetu.
2004 Tunisia.
Sasa ilikuwa katika ule umoja wa nchi za Afrika Mashariki za mwanzo kabisa ilikuwa Uganda, Kenya na Tanzania.
Naam.
Kwa hiyo wenzetu walisharudi, kwa nini sisi haturudi? Ndio na sisi tukapata nafasi mwaka huu baada ya miaka 39 kurudi, na hili ndio lengo letu kuu. Kitakachotokea hapo ni ziada, kusema ukweli. Kitakachotokea ni ziada pia kutokana na kundi tulilopo. Kundi inawezekana sio gumu sana, lakini kuna timu mbili ndio ngumu zaidi, kwa sababu bahati mbaya hizi timu mbili tulizopo kwenye kundi nalo moja ndio moja kati ya ndio mbili kati ya timu tano zilizopewa nafasi ya kuchukua ubingwa. Tuna Senegal ambao wanaongoza kwa ubora hapa Afrika na inashika nafasi ya juu huko duniani FIFA, lakini pia tuna Algeria ambayo pia hapa Afrika iko katika nafasi za juu. Nafasi yetu sisi kama nchi ni kutaka kuwa frustrate hawa wanaopewa nafasi kubwa.
Ndio.
Sisi hatuwezi kwenda kucheza tukataka kushindana nao ile moja kwa moja. Tunataka tuwe na mpango kazi ambao tunaweza tukawa frustrate hao wanaoitwa wakubwa ili sisi tufikie malengo yetu. Sisi malengo yetu ni at least kuachieve kupata points zozote zile tutakazoweza kuzipata, kwa sababu kumbuka kwenye mashindano haya kuna best losers wanne watakaoingia tu inaofuata. Sasa wewe unaweza ukapata pointi 4 tu, au siku nyingine ukapata pointi 3 tu kwa kupata sare mechi zote au kushinda mechi moja ikakuinua kutoka hapo ulipo ukaenda kwenye hatua nyingine. Sisi kwa hiyo lengo letu kubwa na nafasi yetu, watu na nataka kuungana na Bwana Samatta. Watu wanaamini kama mechi yetu na Kenya ndio mechi rahisi. Lakini pia Wakenya na wenyewe wakijitathmini wanatuona sisi ndio watu rahisi. Kwa hiyo mechi hiyo mbwana anairate kama ndio mechi ngumu kuliko mechi zingine kwa sababu ya kufanana kwetu na ujirani wetu, na kila mtu anamdhania mwenzie kwamba huyu ndio mtu rahisi.
Kibonde chao. Naam.
Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu zaidi kwa sababu watu wengine kama watakuja wakiamini kwamba hawa ndio rahisi kuwafunga, yani Algeria na Senegal wakiamini kwamba points zao za haraka haraka ni kuwafunga Tanzania na Kenya ili wakikutana wenyewe lolote litokee, manake sisi tuna nafasi ya kufrustrate wao.
Na Kenya
Lakini sisi na Kenya kila mmoja anaamini kama kuna sehemu na yeye ya kujipumzisha basi ni kucheza kati ya mmoja wao.
ni kwa mwenzake.
Kwa hiyo mechi hiyo ndio itakavyokuwa na ugumu wake kwetu sisi, lakini kama nchi hatuna cha kupoteza. Sisi tunabaki kuwa underdog kwenye kundi. Chochote tutakachokwenda kukutana nacho ni kusema ukweli, sisi hatuna kazi, hatuna sababu ya kuwalaumu. Lakini timu zingine zinachotakiwa kujua ni kwamba inakuwa ngumu au ni hatari zaidi kucheza na mtu ambaye hana cha kupoteza. Kwa hiyo sisi ni watu hatari kwa sababu tukifungwa na Senegal hatuna tulichopoteza, tukifungwa na Algeria hatuna tulichopoteza, hata kwa rank tukifungwa na Kenya hatuna tulichopoteza, lakini sisi tunataka kulinda heshima yetu. Sasa mtu anayetaka kulinda heshima yake akijua sina cha kupoteza anakuwa mtu hatari. Kwa hiyo tunaweza tukapata matokeo.
Nimkumbushe tu mtazamaji kwamba Tanzania kidogo tumekuwa na bahati mbaya watu kutufunga magoli ya kwanza kwenye timu zao za taifa. Demba Ba goli la kwanza analifungia timu ya taifa Senegal ni ile sare ya 1-1 ya CCM Kirumba Mwanza, na Ramirez wa Brazil goli lake la kwanza timu ya taifa kufunga ni kwenye ushindi wa 5-1 hapa uwanja wa Taifa. Sasa tunakwenda kukutana na Senegal tena. Mechi ya Tanzania na Senegal. Senegal sio ile tulikuwa tunaifahamu, japo inafanya vizuri kwa sasa, wana Sadio Mane na nini, tofauti na msimu ule tunakutana nao star hakuwa mmoja kama sasa hivi. Lakini Tanzania nao pia sio ile, tumepiga hatua kidogo Mbwaduke.
Kama ulivyosema, na tusijifariji kwenye makaratasi inathibitisha na rekodi zinathibitisha hivyo, kwa sababu soka ni all about takwimu. Senegal ndo namba moja sasa hivi. Wote timu zote tunazitaja Afrika ni nyinyi ndo namba moja duniani. Ni taifa la 22 kwa ubora wa soka duniani. Katika nchi zaidi ya 200. Kwa Afrika zipo nchi 54, yenyewe ni namba moja. Lakini hiyo kama ilivyotoka kusema, hiyo nayo ni advantage kwa sababu Mfano inafika kama dakika ya 60 vile aliwahi kusema Mwalimu Jemedari katika vipindi vilivyopita. Tumeweza kuwashikilia hivi, tuna bilabila hivi, nani atapaniki kati yetu?
Wow.
Sisi wao. Wao watakuwa kama waamini.
Wow, na shida.
Na hata jana Zimbabwe ametuonyesha mfano huo. Umeona? Ilifika mahala sasa Misri kama mipango inafeli kwa sababu mule wanakotegemea mule kwenye flanks yupo Salah kwenye kiwango cha juu, lakini huwezi amini hachezewi faulo, hashikwi jezi, anamlamba mtu chenga anapita, akiwa kuja mwingine anachukua mpira au anamfanya atoe pasi mkaa, haifiki kwa malengo anayotaka. Kiasi kwamba mechi imeisha, Misri wameattempt mara 15, 9 on target, lakini katika 9 hizo goli ni moja. Maana yake ni kwamba golikipa Edmore yule Sibanda alikuwa kwenye kiwango cha juu moja. Lakini la pili ni kwamba zile nafasi zile wanaita clear chances, au tuseme mchezaji anakuwa kwenye comfortable position ya kustrike, hazikuwepo za kutosha. Ile wanaita vision sijui clear nini ya upige, unaamua kabisa napiga pale.
Yes.
Hiyo labda alipiga mfungaji kwa maana ya Trezeguet, maana alifanya alichofanya kikakubali, na pale kulikuwa na kauzembe fulani pamoja na uchezaji wao vizuri sana nyuma, wako very organized kwa jana Zimbabwe. Kwa goli lile kidogo kuna makosa yalifanyika na ni goli lilipatikana. Baada ya hapo waliweza kwa contain. Maana yake ni nini? Mkifanya vile mnapata muda na nyinyi sasa kwenda mbele kuwashangaza, kiasi kwamba isingeshangaza jana labda Zimbabwe angepata sare, hata possession zilikuwa ni 56-44. Mashuti ndo kama hivyo, na wao wale wamepiga 15, wao wamepiga 8, mawili on target. Sasa pale tumejifunza kwamba kwanza kucheza kwa nidhamu na mipango aliyoelekeza mwalimu, kwa sababu ukicheza na mtu giant amewazidi, lazima muwe na plan B ya kucheza, na ndivyo alifanya Zimbabwe, na sisi tunayo nafasi hiyo, japo ni ndogo kuya surprise watu kama Senegal. Lakini Senegal wenyewe walipata umaarufu duniani, walifanya hivi pia katika mechi mojawapo ya ufunguzi ya kombe la dunia kwao, walicheza na Ufaransa, wale kina Khalilu Fadiga, kina Henri Kamara kama sikusei, kina Keita.
Yeah. Dhidi ya mabingwa watetezi. Yeah. Naam.
Basi na sisi basi tuchukue nafasi ya Senegal waliocheza na Ufaransa kesho tutakapocheza dhidi yao, kwa sababu sisi, yes,
Na maana hata kocha wao alicheza ile mechi.
Ya, alikuwepo.
sisi katika timu zote zinazoshiriki michuano ya mwaka huu ya AFCON, sisi tumewazidi Burundi tu, tena kwa nafasi moja kwenye nafasi mbili kwenye viwango vya FIFA. Kwenye viwango vya Afrika sisi wa 36, Burundi ya 37.
Tuna mtu wetu na sisi.
Kabisa.
Unaona?
Tunaye.
Wengine wote wametupita viwango. Sasa watu wanatuchukulia hivyo, lakini sisi tuna strength zetu tukiweza kuzitumia pale.
Ndio.
Na naamini kabisa mwalimu Amuneke Emmanuel ni mzoefu wa kujua uchezeje na mtu aliyekuzidi. Maana yake katika soka kitu cha kwanza uadmit. Usijifariji tu kwamba wana miguu miwili sisi tuna miguu miwili. Hapana, hilo ni kosa.
11 si 11.
Hilo ndo na Watanzania wengi ndo tatizo letu.
Huo mpira wetu huo.
Hata hapa tunapozungumza hapa kuna watu utakuja kuona kwenye nani zako hizo comments, wale kwani wao nani sisi? Hapana, soka iko hivyo.
Wana miguu miwili.
Lazima tukubali. Tukishakubali maana yake itakuwa rahisi sasa kufanikisha mengine. Kikubwa labda tufanye katika muda huu mfupi, kwa sababu leo sio kama alivyosema mwalimu hapa kwenda uwanjani tena ku stretch kucheza, hapana. Leo ni swala minds. Kwa hiyo wachezaji kwa ni tu psychological kwa siku kama ya leo ya maandalizi, maana ni siku ya mtihani. Siku ya mtihani uanze kusoma matopic yote. Ni swala tu la utulivu, kuwajengea kujiamini, kasoro ndogo ndogo zisipate nafasi ndani ya kikosi zozote zile, iwe masuala ya fedha, iwe masuala ya mahusiano huyu na huyu, iwe masuala sijui kutolea nafasi.
Kuna watu mpaka jana walikuwa hawajafika asubuhi, labda jioni, lakini hadi asubuhi jana walikuwa hawajafika.
Cameroon
Ni Kameruni walifika eh?
Kamerun washafika.
wamefika.
Da, afadhali wangetia doa kidogo.
Kwa hivi vitu vidogo vidogo hivi vidogo vidogo wachezaji kwa mfano waambie maki michuano mikubwa hii, mwingine anafikiri hapa hii ndio gia kwenda Barcelona.
Matatizo madogo madogo ya Kiafrika yale.
Kwa hiyo mwenzake yule pale pa kumpasia atataka complicate mambo. Simple passes, mtu yuko pale baada ya kumpa atataka yeye afanye madoido, ndio mara nyingi ana cost timu za kaliba yetu. Lakini wakiyafanya yote vizuri kwa umakini, tunaweza pengine walau na sisi tukaambulia chochote chochote, tukawa hata katika best loser au hata kuflop, kwa sababu hata wanaosifiwa walifanya maajabu katika mechi dhidi ya wakubwa, ndio maana leo hii wanaitwa wakubwa, na sisi nafasi yetu basi.
Na huwezi kuwa mkubwa kama hujampiga mkubwa.
Haya kabisa.
Of course yes.
Inabidi iwe.
Umemaliza vizuri.
Mgaya Kingoba, majirani zetu wanaingia uwanjani leo.
Naam. Ndio.
Uganda anacheza na jirani yetu pia DRC, japo Uganda ndo jirani zaidi.
Si. Zaidi.
Nigeria sio majirani zetu, lakini anacheza na ndugu zetu Burundi.
Burundi.
Hebu isamari hizo mechi mbili.
Naam. Na ni kama michuano sasa ndo inaanza kushika kasi kwamba kwa umezungumzia mechi ya kwetu ipo kesho, lakini leo tunaanza baada ya jana, leo tunakuja kwenye michuano au kwenye timu ambazo kwa karibu tunazifahamu vizuri. Umeelezea vizuri kuhusu Uganda. Uganda, historia ya haraka ni kwamba tulikuwa kwenye kundi moja pamoja Kwa ajili ya kufuzu pale, na kilichotokea kwa nje ya taifa ndio ambacho kimetuwezesha saizi tumerudi tena baada ya miaka 39. Lakini pia amesema Jemedari, wenzetu Waganda wametangulia kidogo kwenye michuano hii baada ya kucheza mara ya kwanza kwenye miaka ya 70 wakapotea, lakini baadaye miaka hii ya mwanzoni mwa 2000 wakaanza kurudi nao kwenye hii michuano. Kwa hiyo tayari wao kidogo wana, unaweza kusema, uzoefu ukilinganisha na sisi, pengine na Burundi nitamzungumzia. Wao wana uzoefu kulinganisha na sisi, wao wameshacheza fainali hizi kwa angalau mara mbili tatu sasa. Kwa hiyo angalau njia za kupita wanazifahamu, wapite njia gani, lakini wanakutana na timu nyingine ambayo ina uzoefu mkubwa sana na imeshawahi kuwa mabingwa katika michuano hii ya Afrika, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni miongoni mwa mechi nzuri za kuzitazama, ni mechi ambayo ina ushindani na timu zote mbili zina wachezaji pia wazuri. Waganda wana wachezaji wazuri, tumewaona, tumecheza nao, lakini Kongo na wachezaji wengi tu wanafahamika kwa majina, wacheza Ufaransa, wacheza Uingereza, wanacheza Belgiji. Kwa hiyo ni timu ambayo imeenea vizuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa wapenzi wa soka ni muhimu kuitazama na kuona nini kitatokea, lakini ni mechi ambayo kwa kweli si ya kuikosa na itakuwa na ushindani mkubwa kutokana na viwango vya timu zote mbili. Lakini ukiangalia Burundi ndo mara kwanza nao wanaingia sasa. Kwa hiyo wao nao shughuli yao itakuwa nzito sana. Itakuwa ni shughuli nzito, lakini wenzangu wameeleza vizuri kwenye hizi mechi kwamba unaweza ukaidharau timu ukafikiri kwamba ndio kibonde, lakini ikashangaza. Kwa hiyo unapocheza na hizo timu ambazo hazipewi nafasi kama tulivyoeleza hapa kwenye timu yetu, hata Burundi haipewi nafasi. Na tumesema ndio kibonde wa mwisho kuliko pengine tulomzidi sisi, yeye ndo anafuata huko nyuma. Lakini hiyo haimfanyi kwamba akiingia dhidi ya Nigeria basi awe tayari ameshatota. Ataingia na yeye amejiandaa, amejua kwa nini amefika pale. Anaweza kuwa kama sisi akaenda naye kutaka kutumia foramu ya mwaka huu kama ya kujifunzia ili kujiandaa kuja kuingia tena kwenye michuano hii miaka ijayo na kufanya vizuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwao itakuwa ni mtihani mkubwa, lakini ni mechi ambayo itawafunza. Watakuwa wameingia wakishabatizwa kwa moto pale, watajua kwamba michuano hii ukishapigwa kidogo unapata akili nawe kesho utakuja utajiongeza vizuri ya kukwepa ngumi zinazokuja.
Namna ya kukwepa
Kwa hiyo ni mechi nzuri, lakini unakutana na timu ambayo nayo imekamilika. Nigeria kwa miaka mingi ni miongoni mwa vigogo vya soka vya Afrika na ina wachezaji wengi wanaocheza Ulaya, wanafahamika kwa majina, kina Ahmed Musa, kuna Alex Iwobi na wengineo. Kwa hiyo ni timu ambayo ni miongoni mwa timu ambazo kwenye viwango vya bora Afrika iko juu na inapewa nafasi pia kwenye michuano hii.
Ya tatu.
Ni miongoni mwa timu zinazopewa nafasi kwenye michuano hii. Kwa hiyo unaona uzito ambao Burundi unakabiliana nao leo.
Na ni timu ambayo pia inaongoza kwa kutokulipa posho wachezaji. Kwa hiyo
Hata Zimbabwe bwana. Zimbabwe juzi wamedai posho.
Yeah.
anasema kuongoza maana jana kombe la dunia wanasusia.
Kutolipa.
Na wanafika hatua
Kuna kipindi viongozi walienda kombe la dunia kabla ya timu.
na yes, kuna wakati pia timu ya
Siri ilikuwa ile.
Wakatangulia.
wanawake hii inayocheza World Cup sasa hivi imeshawahi kuchukua kikombe cha Afrika, wakakaa hotelini siku 10 hawatoki mpaka walipe posho zao.
Ndio ombe hilo litokee. Ili wawe kidogo saikolojia ya Nigeria ijakaa sawa. Mechi hizi mbili za majirani zetu hawa. Kwa nini?
Yes. Kwanza Burundi. Burundi wanaingia kwa mara ya kwanza kabisa kwenye historia yao. Ni kanchi kadogo wanakwenda kucheza na nchi kubwa. Nigeria ni moja kati ya nchi kubwa.
Kila kitu hadi idadi ya watu.
Idadi ya watu kubwa, uchumi katika nchi za Afrika zenye uchumi mkubwa. Nchi ya Afrika ambayo ndio ya mwanzo mwanzo kupeleka wachezaji kwa Ulaya, wasomi, wana everything matter, wanahusika pia na ujanja ujanja, mambo ya mjini mengi. Kwa hiyo changamoto zao kwa kweli ni nyingi, lakini pia kwenye mpira ni timu moja kati ya timu bora, inashika nafasi ya 3 Afrika.
Yes.
Na ukisoma media za nchini kwao Nigeria, wanasema ushindi leo ni lazima, lakini sio ushindi tu, ushindi mkubwa ndo wanaoutaka, kwa sababu wanasema tunacheza na nchi ambayo ni mgeni, mgeni takiwa kuonyeshwa njia na mtu mwenyeji, kwa hiyo njia ionyeshwe kwa usahihi. Wao wanatamani kuona ushindi wa goli 6 7 kuendelea huko. Ukitaka kuzivalue timu, yes, unaweza kuona kwamba hicho kinaweza kitokea. Kwa mfano Nigeria wamemwacha Kelechi Iheanacho, mchezaji ambaye alikuwa anacheza Manchester City, yuko Leicester sasa hivi, sio?
Ndio.
Lakini kwa kariba ya mchezaji wa aina ya Kelechi Iheanacho hajaachwa anaumwa kwamba hajapata nafasi kwenye watu 23. Unajaribu kuona mchezaji huyu angekuwa anacheza Burundi, angekuwa star wa timu. Lakini Burundi hawa wanaingia kwenye mzozo na Selemani Ndikumana ambaye inasemekana kwamba aliwahi kuwa nahodha wa timu, ameshindwa kumheshimu mwalimu.
Anaona kama mwalimu na yeye kama wanataka kulingana kiasi kwamba yeye anashindwa kutoa heshima kwa mwalimu. Sasa mwalimu anatumia nguvu yake kumtoa kwenye timu. Anapomtoa kwenye timu, maana yake tayari timu inaanza kugawanyika. Ukubwa wa Ndikumana hauwezi kuishia tu kwenye timu kwa maana ya mchango wake tu kwenye kucheza, lakini pia anaweza kuwa na influence kwa wachezaji. Kwa tayari Burundi imeingia kwenye mzozo, itakiwa kuwa iko more united inapokwenda kucheza na giant wa Afrika kama huyu, lakini wanaingia wakiwa tayari wameanza kugawana. Wapo watakaomuunga mkono Ndikumana, iwe kutoka kwenye federation, iwe kutoka kwa wachezaji, kwa namna yote iwavyo vile, wapo atapata support, lakini wapo watakaosema wamebaki upande wa mwalimu na hii ni nchi, hii ni timu inatakiwa kuheshimika. Wanapokwenda wakiwa disintegrated kama hivyo, tayari unawapa nafasi adui. Hawa wanaweza kawa wanadai posho, sio wanafanya nini, lakini ikifika kwenye kiwanja pale, mpango wa posho kidogo watausahau na wanacheza na mtu dhaifu, wanaweza wakatumia mwanya huo kukuadhibu sana. Kumbuka wakati fulani mwaka 74 kama sikosei, Zaire ambao ni DR Congo waliwahi kwenda kwenye mashindano ya World Cup. Mechi yao ya kwanza wacheza na USSR, United Wakafungwa Yugoslavia, yes, wakafungwa goli 9.
Yugoslavia.
Kocha alikuwa pia Yugoslavia.
Walichukua goli 9. Sasa mzee, imewezekana leo unaenda kucheza na Yugoslavia wakati huo sio mchezo. Kwa leo unakwenda kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo mimi nataka kwanza niwaombee ndugu zetu, lakini pia wawe na mpango kazi ambao utawafrustrate hawa watu.
Yaani kwa namna nyingine wafungwe angalau mbili.
Lakini Wafungwe, lakini sio margin kubwa. Kwa namna yoyote ile itakavyokuwa, wawe na mpango kazi ambao hauwaruhusu wa Nigeria kuwaataki kwa muda, I mean, kuliona lango lao kwa muda mrefu. Wakitaka kupishana nao kwamba wakitushambulia sisi tuwashambulie, tucheze open game, wanakwenda kufungwa goli nyingi. Lazima wacheze, wawe na mpango ambao utakuwa unawafrustrate wale wao kwa kukaa wengi zaidi nyuma ya mpira. Sisemi wakae golini, lakini wakipoteza mpira warudi wakae nyuma ya mpira, wawe na discipline ya kutosha, concentration iwe kubwa, ndipo hawa jamaa wanaweza wakapotea. Kinyume chake tutaona mechi ambayo itakuwa na magoli mengi. Lakini Kongo, kwenye grupu lao ni Kongo, Zimbabwe, Uganda na wenyeji Misri. Lakini Misri na Kongo ukiziangalia kama ndio timu ambazo zinapewa nafasi kubwa, hata kwenye rankings zenyewe ziko juu. Lakini kwangu mimi naiona Uganda kama timu inayokuwa, sio timu ile iliyokuwa miaka mitano minne nyuma. Ni timu ambayo baada ya muda mrefu imekwenda kwenye shindano, alafu imefanya back to back msimu uliopita na msimu huu. Na ukiangalia jinsi ilivyocheza kwenye kundi letu, ni timu ambayo unatakiwa kuipa heshima.
Naam.
Kwenye ukiichora graph yao inapanda vizuri, kwa sababu kwenye kundi letu kutoka na pointi 13, lakini mpaka tunawafunga sisi walikuwa hawajaruhusu goli.
Inapanda.
Goalkeeper wao, goalkeeper bora Afrika nzima, pamoja na Waafrika wanaocheza nje, lakini una wachezaji pia kina Faruku Mia ambao wanacheza Ulaya, wana uwezo, wanaonyesha namna gani wanaweza kuwa timu ambayo inakuwa kwa kasi.
Naam, Dennis Onyango.
Baada ya kuqualify mashindano ya Gabon, lakini pia walikosa nafasi ndogo tu ya kuqualify kwa World Cup kwenye kundi lao, ndipo Misri alikuwepo. Na katika mechi iliyochezwa Kampala, Misri walifungwa goli 1-0, goli la Emmanuel Okwi.
Nakumbuka goli la Manuel.
Kumbuka kwamba walikosa nafasi kidogo, kwa hiyo ule ubora wao waliuhamishia kwenye qualifiers za miaka hii za mashindano haya, na sisi tulipata kuona jinsi ilivyokuwa kwao. Wali qualify kirahisi, na wao kwao ilikuwa ni kutoka hapa, kwa sababu msimu uliopita waliishia kwenye group stages. Kwa maana hiyo kama walishajifunza kwenye group stages, sasa hivi wanataka kujua namna gani ya kutoka. Kipimo ni mechi yao na Ivory Coast ya kirafiki. Wamefunga Ivory Coast goli 1, na ukiangalia ile mechi kulikuwa na matumizi fulani ya nguvu kutoka kwao kwenye eneo la defense, lakini hata Ivory Coast walijitahidi kuonyesha strength yao, mwisho wa siku wakafungwa goli 1-0. Kwa hiyo kama Kongo wataingia vile wanavyojiona kama wao ni giants of Africa, one of the giants, wanataka kwenda kucheza na Uganda ambayo imecheza fainali mwaka mmoja tu na Ghana. Lakini mimi nataka kusema mpira wa timu ya Uganda ukiuangalia hivi kama haupendezi, lakini ni mpira wa kisasa zaidi, kwa sababu hawana mambo mengi. Wao wanacheza as per plan, wanacheza kwa work rate ya wachezaji wao na plani yetu inatupa nini. Kwa hiyo Wakongo wanaweza kutaka madegashe wafanyeje, lakini Uganda wanacheza real football ambayo ni straight football. Ukichukua mpira hapa unaingia pale unakuja huku, wanatumia nguvu nyingi. Kwa Kongo wakienda kucheza kwa kurelax. Kongo kumbuka hata sisi hapa katika mechi moja ya kirafiki walikuja hapa mtu akataka kuukalia mpira, sio kufanyaje, tukawachukua goli 2-0. Kwa hiyo wakifanya hivyo wana kazi.
Nimekumbuka hiyo mechi mwalimu. Bwana Mbwaduke, Kongo Kasi walioonyesha mwaka 98 Burkina Faso, baada ya hapo kidogo imepotea potea, pamoja na kwamba ndo wamepata wachezaji wengi Ulaya, lakini kasi ile ya 98 haionekani sana miaka ya karibuni. Lakini kuwapo na Ibenge, wamemweka na kocha wa Mazembe wa Yanga yuko pale ndani, Rol Shungu yuko humo humo. Wanataka kurudi na ili kombe Kongo au maana benchi limekuwa kubwa kweli kweli?
Kongo labda tunachukulia tu ni kwa sababu ni majirani zetu, kwa sababu watu wanaotuzunguka zunguka tunachukulia kama wenzetu wenzetu, akiwa wale sio wenzetu. Kwa level ya klabu tunajua, lakini kwenye taifa pia. Hapa tunapozungumza kila mara tunaangalia latest records za ranki, kwa sababu zenyewe zinatokana na matokeo mbalimbali ya michuano rasmi.
Ndio.
Kongo ni watano Afrika sasa hivi. Kwa faida tu ya watazamaji wako ndugu mtangazaji, ya kwanza ni Senegal, ya pili Tunisia, umeona, ya tatu Nigeria, ya nne Morocco, ya tano Kongo.
Ndio.
Hawa ndo wababe wetu kwa mwezi huu, kwa mujibu wa tarehe 14 mwezi wa 6.
Ndio.
Lakini tu kwa mechi yao dhidi ya Uganda, ametoka kuzungumza mwenzangu na ni vizuri sana. Ogopa sana mtu ambaye yeye anapanda. Yaani hata mtoto darasani amepata maksi 20, inakuja 35, inakuja 70, inakuja, alafu mwingine anapata 90, inakuja na 88. Yuko juu lakini graph kidogo imeteremka.
Inateremka.
Na maanisha nini? Uganda wako vizuri sana. Na alafu wameshaanza kuzoea kuwa surprise wakubwa, kufunga wakubwa washazoea, sio ajabu tena. Matokeo mengi tu wameshawahi kuwafunga Misri, kwenye mechi hata ya kirafiki Ivory Coast cream yao ile wameifunga katika kuelekea michuano hii.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana washazoea kuwafunga wakubwa. Miongoni mwa wakubwa hao wanakutana na Mkongo leo katika mechi rasmi. Staili yao ya kiuchezaji ya Uganda mimi sitofautishi sana na Kongo kiukweli. Nguvu, pace, direct football the same. Kwa hiyo ndicho tutakachoshuhudia leo. Kwa hiyo mechi hiyo ni 50-50 kwa sababu kuna wachezaji wengine wako kule kama Ochaya ndio wao wako Uganda, kina Okwi body morphology kwa maana walivyojengeka vile. Kwa hiyo ni mechi ambayo Kongo kwenye makaratasi wakubwa, lakini Uganda ni ya 16 kwa Afrika kwa sasa, lakini ni mechi ambayo mimi naipa 50-50. Lolote linatokea na wala haitashangaza ikitokea kwa mfano Kongo amefungwa au ikatokea sare. Mechi ya Burundi na Nigeria. Hii nayo ina maajabu yake.
Ndio.
Kwa sababu ni mkubwa na mdogo, ambaye mdogo ana rekodi nzuri kuelekea kwenye michuano hii. Nigeria mara ya mwisho alishiriki mwaka 2013 na ndo alichukua ubingwa.
Ndio.
Baada hapo alipotea, wamerudi sasa. Nigeria kwa faida tu watazamaji, mara 15 zote zilizopita walizoshiriki, hawajawahi kutofuzu hatua inayofuatia baada ya makundi.
Ndio.
Tangu mwaka 82 zote wanafuzu. Na katika mara 15 zilizopita, kwa kuongeza tu ni kwamba wamefika nusu fainali ya michuano hii.
Hata 80 pia.
Yaani mara 15 nasema zilizopita mfululizo.
Kwenye kundi letu lile.
Maana yake ni kwamba wamefika nusu fainali. Mwaka 2008 katika rekodi yao ya kuanzia mwaka 82 ndo kidogo mbaya, mbaya kwake ikwaje, walifika robo fainali. Kwa hiyo unaweza ukachukulia ni watu aina gani. Na ni wa pili ni watatu kwa viwango vya bora wa soka Afrika.
Afrika.
Burundi ni ya 37 kwa Afrika na ndio timu ya mwisho kwa ubora kwenye timu zilizopo kwenye michuano ile. Lakini Burundi wakiwa kwenye group C kwenye ile michuano kwa qualify, walikuwa na Mali, walikuwa na Gabon, walikuwa na Sudani Kusini. Hatuwezi kuweka Sudani Kusini kwa sababu kila mmoja amechukua point pale.
Ndio.
Lakini Burundi hawakufungwa. Kumbuka wako na Mali, wako na Gabon ya Pierre Aubameyang.
America Band.
Aubameyang.
Hawakufungwa kokote, home and away. Na mbele pale wako na striker na influence pale uchezaji ni Sadio Berahino, mchezaji wa zamani wa Stoke City. Kwa hiyo sio kuichukulia poa kihivyo. Hivi karibuni wamekuwa wazuri sana na miongoni mwa timu ambazo projects hizi mbalimbali za FIFA zinafanyika vizuri kuanzia kwenye grassroots ni Burundi tangu alipokuwa yule mama nani Lydia. Umeshaona? Kwa hiyo wanakwenda pale wakiwa wana relax, dunia nzima unaona ndo vibonde, ogopa mtu hivyo kwa sababu anacheza kwa kurelax. Nigeria hata wakiwa wanaongoza 1-0 watakuwa na pressure. Ushasikia hapa simu nyingi wanazopigiwa wanataka washinde kuanzia 5. Ina maana hata wakifika dakika 60 wanaongoza 2-0, kwao ni tatizo. Kwao ni pressure tu. Sasa what if kwenye dakika 60 Nigeria wanaongoza 1-0 alafu Burundi wanasawazisha? Mechi hiyo complicated. Kwa hiyo ni mechi miongoni mwa mechi tamu sana pia za leo.
Waduke, tumalizie na hili kwamba naambie tu mechi ilikuwa ni Zaire na Yugoslavia kama ambavyo mwalimu alirekebisha yeye mwenyewe hapa hapa.
Yeah.
Kama ulisikia ile ya mwanzo amesharekebisha yeye mwenyewe. Ni tumalizie na hili ambapo mwaka 1980 kwenye kundi letu ambao ilikuwa na Ivory Coast,
Misri
Misri pamoja na Nigeria. Tulipata alama moja.
Sare ya Nigeria. Ivory Coast au Nigeria?
Ivory Coast. Nigeria walipiga 3.
Ivory Coast. Tatu ya 3-1.
3-1. Wengine 2-1
3-1, Misri 2-1, alafu 1-1 na Ivory Coast.
Mm.
Tulimanage kufunga kila mechi. 3-1, 2-1, 1-1.
Mechi zote tumefunga goli. Mwaka huu unaona kuna magoli matatu na pointi moja mwaka huu. Tunamalizia nalo hilo. Nusu dakika, nusu dakika.
Ngumu lakini inawezekana. Kwenye mpira hakuna kinachoshindikana kwenye mpira. Kama unajua mpira umebadilika sana, eh? Kuna transformation kubwa imefanyika kwenye mpira. Wakati huo mwaka 80 inatakiwa uwe na kibadeni, sio anipiga sana chenga na nini, lakini sasa hivi watu wanakwenda na plani tu. Plani ni teamwork, work rate ya wachezaji, concentration, namna ya kufuata maelekezo ya kutoka kwenye mfumo wenu, kwenye plani yenu, ndicho kitu kikubwa. Na ni discipline ya kucheza. Discipline ya kucheza. Kwa hiyo inawezekana kabisa tukaingia sisi tukamfrustrate mtu, sio tu tukapata alama moja, tunaweza tukamfunga mtu 1-0 na watu wakashangaa. Kwa hiyo kwangu mimi sitoi, yani sijitoi kabisa moja kwa moja. Lakini bado nasema kitakachotokea chochote ni surplus, ni ziada tu kwetu sisi. Kwangu mimi jukumu letu kubwa lilikuwa ni kushinda. Kwa hiyo tukipata pointi, tusipopata ni ziada.
Kingoba kwa sekunde kama 10.
Hata mimi naamini lolote inawezekana kwamba tunaweza tukamlalia mtu mmoja tukatoka na pointi 3 tukaenda tukapata sare mahali hata 4 mimi naziona, lakini lolote inaweza kutokea.
Ushaziona 4. Mbwaduke.
Mimi naona inawezekana alimradi tu marekebisho tuliona mechi na Misri ya kupoteza mipira ovyo ovyo. Mtu amepata mpira mwenzake yuko pale alafu yeye anaupoteza. Tukiyafanya tunaweza tukambulia hizo pointi. Mwisho wa siku tunaweza kuangukia hata best loser au hata kuqualify moja kwa moja.
Kinachoonekana hapa ni kwamba inawezekana, si kwa sababu ni timu yetu, lakini kiukweli lolote linaweza likatokea kwenye mpira wa miguu. Nikukumbushe tu mechi za leo ambazo zitakuwa kwenye hiyo live kwenye Azam UTV kuanzia saa 11 jioni. Mechi ya kwanza Kongo anacheza na Uganda, Kongo DRC, lakini mechi nyingine itakuwa ni Nigeria wanacheza na Burundi, na mechi ya tatu saa 5 usiku ambayo nitaitangaza mimi katika lugha ya Kiswahili ni ya Guinea dhidi ya Madagascar anapotokea rais wa Kafu. Na kisimbuzi channel hiyo iko kwenye kisimbuzi cha Azam TV channel namba 108. Mpaka kesho asubuhi, kwa heri kwa sasa.